Mutahi Ngunyi anatuuliza ati nani atapeana ID kwa Gen Z? Nani ataregister Gen Z kama registered voters? Mutahi Ngunyi, wacha nikwambie, wacha kukua dunderhead, wacha kukua dunderhead, wacha nikwambie. Hii Kenya kuna sheria na sheria inasema tena, iko kwa 2010 Constitution. Mtu akifikisha 18 years, huo ni adult, inafaa apewe ID. Iko kwa constitution, ujue Mutahi Ngunyi. Mtu kama anataka kukua registered voter, anaenda anakuwa registered kwa IEBC. IEBC ndio wanamregister akuwe registered voter. Siku ya kwenda kupiga kura anaruhusiwa kwenda kupiga kura. Sasa Mutahi Ngunyi, hizo mambo zako umeingiza siasa ndani, unatumika na Kipchumba Murkomen, unatumika na Oscar Sudi, yani Kimani Ichung'wah anakuzungusha akili yako hivi. Mutahi Ngunyi, wacha kuleta siasa kwa mambo yenye sio siasa. ID lazima Gen Z wapewe. Gen Z lazima wapewe ID. Wacha kutuambia hizo vitu unatuambia. Hizo ni story, my friend. Hizo ni jaba tupu. Sasa wewe Mutahi Ngunyi, kama unataka kuanalyze siasa, Wewe unataka kuanalyze siasa, analyze siasa yako ukifuatana na 2010 Constitution. Wacha kusema vitu zingine ovyo ovyo, ni kama mdomo yako inapanuliwa na upepo. So Mutahi Ngunyi, Gen Z watapewa ID. Gen Z watakuwa registered voters. Usituulize ni nani atawapatia. Kenya sio ya mtu moja. Kenya sio ya kabila moja. Kenya ni ya kabila wote. Sasa kama wewe unajaribu kutuambia ati Gen Z hawatapewa ID, Gen Z hawatakuwa registered voters, my friend, Mutahi Ngunyi, uko na akili ama kuna kitu inakusumbua siku hizi? Lazima wapewe ID, lazima wakuwe registered voters. Nimeona siku hizi wa Kenya kuna political analyst wengine sahii wanapewa pesa dogo dogo, wakuje kwa mtandao waanze kudivert attention ya Wakenya, lakini sisi tushawajua. Najua sahii Mutahi Ngunyi vile watu walikuwa wanajua yeye ni political analyst, na serikali pia anajua, serikali pia inajua Mutahi Ngunyi ni political analyst muda mrefu sasa. Wakenya wanaweza buy his predictions, lakini this time round hatuta buy predictions za political analyst mwenye anasema urongo urongo. Sahii ukiangalia ground, si tunasoma ground. Ground inasema nini? Sasa wewe hata kama utakuwa una analyze siasa, hatujakataa we ni msomi Mutahi Ngunyi, we ni msomi, hatujakataa. Sasa hata kama wakati una analyze siasa, hata kama we ni msomi, si lazima uangalie ground inasema nini, my friend. Lazima uangalie ground inasema nini. Usikuje kwa media unaongea kitu unataka kufurahisha serikali. Ati udivert attention ya Wakenya ati sababu unajulikana we ni political analyst muda mrefu. Sasa unaweza foresee. My friend, hakuna kitu kaa hiyo. Sisi Wakenya tunajua nini inaendelea. Na Mutahi Ngunyi utashtuka kama Ruto anaenda nyumbani. Na nakwambia Ruto anaweza enda home before 2027. Before 2027. Sasa wacha kudivert attention ya Wakenya. Si tunajua nini inaendelea. So Wakenya naweza waambia kuna political analyst wengine sahii naona wanatumika na serikali. Wamekuwa bloggers. Mutahi Ngunyi amekuwa blogger. Mutahi Ngunyi sahii ni blogger. Ni blogger ya serikali.
Ni blogger wa serikali. So people Kenyans should avoid him. So Wakenya sisi hii vita tutagonga bumper to bumper mpaka mwisho. Mpaka mwisho hatutachoka. Na mtu asikuje kudivert attention yetu, na mtu asikuje anatudanganya na analipwa na state. Si tuko na nyinyi wa Kenya, tutapigana, tutapigana, tutapigana na huyu jamaa anaitwa Kasongo. So wa Kenya, thank you very much. Kwa majina mimi naitwa William Jahome, president wa Bunge la Mwananchi. Wa Kenya, subscribe, comment, like, share clip zangu to your friends or other social media. Asanteni sana.